Hafanyi kitu bila mimi hapa kanitonya, kuna mtu anataka siwa muuzie nini mtu kudenke. Sasa unasemaje Dotto? Ndio analisha kwenye simu hapa. Nikamwambia lakini kumbuka mimi ndo mshauri wa mwisho. Angalau unaniona mimi mjinga unaniua.
Bwana, kapata kuomba hela.
Eh, angalia.
Nimemwambia bwana miguu imepauka. Jana nimempa 1000 ya kununua mafuta. Miguu imepauka kweli. Ah.
Hivi mimi naye nani anaonekana mpingo? Mpingo.
Kwanza kwa nini wewe unisogelea? Unataka kuniloga nini?
Perfume yake yenyewe alopaka ya kupima. Yaani hapa naumia mafua. Nikusogelea kwa tunajua perfume zako za kudunduliza. Bwana huyu. Hebu sikia perfume yangu, mngekuwa karibu wewe. Na wewe mshamba unatuangalia unamsifia huyu, ungesikia perfume ya nani ya ukweli. Yaani hapa naumia mafua, perfume ya kupima kudunduliza. Mtu anajenga na kuuza. Juzi kauza milioni 600 nyumba. Eti mimi ananipa milioni. Nimeitupa, sijaitupa kwa sababu hela ndio kila nimemrudishia tu milioni yako kaa nayo. Mimi nitaendelea kuomba barabarani kwa msoa jua. Ah, wewe kweli una roho, yaani wewe una roho mzito sie ngumu. Oya, usoni wanajificha sana ngozi za kondoo. Ukiona kama watu. Ananipa milioni nyumba milioni 600. Mimi ndo nimefanya iuzike. Mungu amweke sana. Mimi naomba huyu duniani awe wa mwisho kufa. Ili uyaone ya dunia ubaki peke yako. Ujihudumie sasa ukiwa peke yako ulimwenguni. Wabaya tu kama wanacheka kidogo kidogo wewe. Kafiri hawa. Mufliti, kafiri, mufliti dini inasema. Ananicheka mimi miguu yangu meusi. Nimepotea maisha hii. Oh, kanzu alieleweki, maisha yako yamepotea. Namshukuru Allah bwana.